Na mzito na ni wa kufanya tu usilale. Bwana Yesu apewe sifa. Maana najua kwamba ukimfuata Pastor Kahindi na dadangu Glad, sikujua alikuwa anakuja huko juu Kriro. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Na nakumbuka kwa hii mwisho tukalala pamoja, kumbe leo ningekuja kuona mengine.
Oh,
Haleluya.
nitakuandikia pia jina ya nio YouTube ya kanisani.
Kwa hivyo mwambie tena, utavuna usipozuia roho.
Ruth Polo Polo.
Haleluya.
Mbona unaandika basi?
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Oh.
Piga shangwe na kigelegele kwa Yesu.
Lakini kwa sababu Mungu wetu si mchoyo, sasa wakati wetu umefika. Sasa wewe ujiandae, usitoke vile ulivyokuja.
Nitasimama kwenye mnara, nitasimama kwenye mnara, nione lile utakalolitenda. Nitasimama
Nione lile
Mwambie mwenzako unaona nini? Mwambie mwenzako unaona nini? Haleluya. Mwambie mwenzako unaona nini? Nikwambie kile ninaona mimi, ama nikwambie baadaye. Nikikwambia sahihi hatutahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ketini, ketini, wabarikiwa, ketini. Haleluya. Ni mara nyingine tena tuko hapa, kunaitwa Victory. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naitwa Reverend Caro ama bibi ya Mwandava. Niko na mume mmoja. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni mama watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Last born alimaliza form 4. Haleluya. Zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najivunia kuwa na huyu Yesu, manake anatengeneza. Gusa mwenzako mwambie Yesu anatengeneza. Haleluya. Mwambie Yesu anatengeneza. Basi mchana wa leo niko na furaha kuwapokea watoto wangu. Hawa ni watoto wangu, lakini ni watoto wangu mapacha wa pili. Kuna mtoto wangu first born, si wa mtu mahali ulipo ma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Huyu wako na kanisa pale Mtongwe, Mombasa. Tulienda pale last year, nafungua kanisa na yuko pale anaendelea na huduma. Leo Bwana amenipatia, kuna wengine watakuja. Haleluya. Kwa hivyo najua kwamba nasema tumeingia kwa vita, lakini aliye mwema mwaminifu Mungu atawabeba. Haleluya. Nimetangulia kusema kwamba unaona nini hapa? Ninaona moto ambao unawaka na unafukua kila chochote kilichozikwa kinyume. Haleluya. Ninaona mambo makubwa, mambo ya ajabu, mambo ambayo sijawahi yaona tangu niingie katika hii ministry. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambao uko hapa hujakuja hapa kimakosa. Haleluya. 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 Ninaona ushindi wa mtu mchana wa leo. Ninaona kibali cha mtu mchana wa leo. Ninaona favor ya mtu mchana wa leo. Ninaona kukubaliwa mchana wa leo. Na ninaona kufunguliwa mchana wa leo. Ninaona ushindi wa mtu mchana wa leo. Ninaona mtu aliyewekwa chini akafinikwa vile Yesu alivyofinikiwa jiwe. Lakini ninaona hilo jiwe Kubadilishwa mchana wa leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaabudu Mungu aliye hai, aliyenitoa mavumbini, akanitoa katika mahali pa kudharaulika, vile wewe unavyodharaulika, lakini ukiwa na Yesu kudharaulika kutakupatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniona hivi niko na historia, lakini njoo baadaye nikwambie. Nashukuru niko na watoto wangu hapo. Unajua mimi napendwa. Si mwamke tu mrefu, at least ni appreciate. Hallelujah. Hawa ni watoto wangu, watoto wa wifi yangu. Waliposikia niko hapa wamekuja kunijoin. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nataka kusema, watu wa Landi, mngefunguliwa macho muone hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa rahisi mimi kuingia hapa, lakini kwa uwezo wa Mungu nimeingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenipa neno. Pastor Dennis, naomba uje hapa unisaidie. Nikianza kushuhudia hapa, lakini nataka kukuambia kwamba unao ushindi. Unao ushindi mchana wa leo. Haitajalisha umepita wapi. Haitajalisha ni kina nani wako kinyume na wewe. Haitajalisha ulifungiwa miaka mingapi. Haitajalisha umefungwa ukafungika. Niko hapa kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataniwezesha. Maana si mimi nitafanya, lakini aliye juu. Maana tayari ameanza. Kama uko in spirit, kuna kitu Bwana amekianzisha hapa. Haleluya. Uliyefinyiliwa miaka mingi, nimekuja kukuambia kwamba ni wakati wako wa kusimama na kuinuka tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliyelia, ukalia, ukageuka, ukageuzwa, ushindi wako leo utapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisomee maandiko katika kitabu cha Yeremia 37. Hiyo ndio nimepewa. Ezekieli 37.
Amen.
Ezekieli, naomba usikize, sikiza maneno na haya maneno ya connect kiroho. Haleluya.
Amen.
Yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye alinichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Huyo ni Ezekiel.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nami mtajua kwamba mimi ndimi Bwana. Nanyi mtajua kwamba
mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maandiko umeyasikia. Maandiko umeyasikia na masikio yako. Hapa tunanena habari ya Hezekia. Nabii Hezekia akabebwa na Roho wa Mungu, akapelekwa katika mlima. Alipopelekwa katika mlima, vile tulivyo katika mlima huu, akaambiwa Ezekieli, angalia kule chini, unaona nini? Haleluya.
Haleluya.
Hezekia akasema kwamba Bwana, ninaona mifupa mikavu sana, mifupa iliyokauka, mifupa ambayo haina matumaini, mifupa ambayo imeisha kazi. Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ezekieli akaambiwa Sema Bwana unajua wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana wajua wewe. Nami katika kuangalia ama kutafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sahihi, Mungu ananena nasi, ananena na moyo wako, ananena na mimi, ananiuliza watu hawa unawaonaje? Nimemjibu Mungu nikiwa niko pale, nikamwambia Bwana, unajua mioyo yao. Bwana, wajua yale wanayoyapitia. Bwana, unajua mateso yao. Bwana, unajua mahangaiko yao. Bwana, unajua shida zao. Bwana, unajua unyonge wao.
Ndio.
Na Bwana, unajua machozi yao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikuambie mtoto wa Mungu kwamba unayoyapitia hapa, haijalishi ni mifupa mikavu katika maisha yako ya kiroho, haijalishi hiyo mifupa mikavu iko katikati ya watoto wako, haijalishi hiyo mifupa mikavu iko katika ndoa yako, haijalishi hiyo mifupa mikavu iko katika huduma yako.
Yes. Ndio.
Nimekuja mchana wa leo kukutangazia habari njema kwamba hata hiyo mifupa inaweza kuishi tena.
Oh, yes. Amina.
Haleluya!
Hallelujah.
Katikati ya mifupa iliyokuwa mikavu sana, Biblia inaniambia kwamba Mungu aliponena na mifupa hiyo, inasemaje hapo?
Basi nikatoa unabii kama
Nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
nilivyoamriwa, hata ndipo.
Na leo naenda kutoa unabii kwa ajili yako.
Yes.
Haleluya!
Wow.
Haleluya!
Yes. Nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana,
Ile mifupa ikaanza kusongeleana, mfupa kwa mfupa mwenzio.
mfupa kwa mfupa mwenzio. Nikatazama, na kumbe kulikuwa na mishipa juu yake,
Kulikuwa na mishipa juu ya hiyo mifupa,
nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini hakuwemo pumzi ndani yake.
nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwa pumzi ndani yake.
Ndipo akaniambia, tabiri
Tabiri
upepo mwanadamu, tabiri ukatabirie upepo mwanadamu, ukamwambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi.
upepo,
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapokutazama anaona wewe umekuwa mifupa mikavu, yaani umekuwa mtu ambaye hana matumaini tena.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukijiangalia unaona umefika mwisho, ukijiona unaona kwamba wewe hautamaniki, wewe si chochote.
Ndio.
Lakini nimekuja kukupatia habari njema. Katikati ya hiyo mifupa Bwana anaenda kuleta nyama katika mifupa hiyo, katika shida hiyo.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Jioni ya leo ama mchana huu wa leo, kuna mtu anaenda kuishi tena.
Amen.
Haleluya!
Oh yes.
Wewe uliye mahali hapa, uliyekuwa si chochote, hata katika
Amen. Yes.
Wako sawa, lakini mioyo ndani inalia.
Eh.
Kuna mtu analia hapa ndani ya kilindi cha moyo wake, hata amesema hakuna Mungu.
Mm.
Labda nimekuja kukwambia yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu katikati ya wewe.
Mm. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu aliamurisha ile mifupa na nyama ije,
Mm.
leo unaenda kuweka pumzi, Mungu mwenyewe ataweka pumzi ndani yako. Na hayo maisha yako lazima leo yatabadilika.
Yes.
Wapende wasipende, walisema kwamba wako wamemaliza, kumbe ndio wanaanza.
Oh, yes.
Jina la Bwana lisifiwe. Kuna muujiza wa mtu mchana wa leo. Haleluya! Haya machozi yako lazima leo yafike mwisho. Haya mahangaiko yako lazima leo yafike mwisho. Lazima kitu kizalike leo. Haijalishi wachawi na waganga walikuharibia maisha, walienda wakakuweka mahali. Kuna watu wamewekwa mahali hapa leo kwa uwezo wa Bwana watatoka. Katika jina la Yesu. Mungu unayemwabudu ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuvunjika moyo mchana wa leo.
Mm.
Kama mifupa Bwana aliletea nyama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kutabiri juu ya maisha yako.
Mm.
Haleluya. Na nataka upokee.
Mm.
Nataka upokee.
Amen.
Nataka upokee.
Yes.
Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vilifanyika.
Yes. Amen.
Haleluya.
Mm.
Kuna vitu walifanya wakidhani hautajua, wakidhani hautatoka hapo, lakini kuna mtu hapa leo atafutwa machozi.
Mm. Mm. Yes.
Kuna mtu hapa huduma itainuliwa. Kuna watu wamefinyilia huduma zao hapa. Haleluya. Kuinuliwa. Pokea pumzi katika huduma yako. Pokea afya katika huduma yako. Pokea maisha mema katika maisha yako. Watoto wako wapokee afya katika jina la Yesu. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Ezekieli akamwambia Bwana, unajua wewe.
Yes.
Bwana unaelewa vyema zaidi ya mimi.
Mm.
Ezekieli akajishusha, maanake Mungu ako na nguvu na uweza.
Mm.
Akatetemeka mbele za Bwana na akamwambia Bwana, unajua hata mimi mchana wa leo. Bwana anajua kile unachokiwaza. Bwana anajua majuto yako, anajua masikitiko yako, lakini leo hii kwa sababu tumeingia katika huduma mpya, huduma ya ukombozi, huduma ya ushindi, kuna mtu anaenda kutoka na ushindi wake katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Kuna ushindi wa mtu hapa, kuna ushindi wa mtu hapa. Haijalishi wamekutesa, haijalishi wamepeleka mganga, leo ninaenda kutuma moto na wataungua mahali walipo, na utaenda kuachiliwa. Haleluya! Ninaona kuna jambo jipya hapa, kuna ushindi mpya hapa, kuna ushindi wa mtu mahali hapa. Haijalishi walikufungia hata kazi, pokea kazi yako katika jina la Yesu.
Mm. Amen. Amen.
Wakakupatia hali ya mahangaiko, mahangaiko yamejaa hapa.
Mm. Mm. Mm.
Nasikia in my spirit kwamba kuna mahangaiko mengi katika uwanja huu, lakini naomba ukapokee nguvu na ukasimame na nguvu.
Mm. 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 Mm.
Haleluya!
Hallelujah.
Ushindi wako uko hapa.
Mm.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapotoka hapa, kuna kitu utavifanya ambavyo si vya kawaida. Haleluya! Kwa sababu kuna ushindi wako katika huduma hii, kuna ushindi wa mtu hapa, kuna neema ya mtu hapa, kuna mtu anaenda kuinuliwa hapa katika jina la Yesu. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Mifupa ikaregesha nyama isiyokuwa na matumaini,
Mm. Mm.
isiyokuwa haina chochote. Natazama na try to imagine hiyo mifupa. Si kuna ng'ombe huwa zinauliwa mahali, haleluya, alafu ukute ule mfupa ule, yani hata haleluya, yani hauna matumaini yoyote.
Mm.
Kumbe Mungu anaweza.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Yes.
Wacha kuendelea kulia. Leo kuna ushindi wa mtu.
Amen.
Leo kuna kuinuliwa kwa mtu.
Amen.
Leo kuna amani ya mtu katika hiyo familia. Leo kuna tumaini la mtu katika maisha yako hapa.
Yes. Ndio.
Nasikia kuna promotion.
Amen.
Kama ni yako you take it. In the name of Jesus.
Amen.
Nasikia kuna promotion katika uwanja huu.
Yes. Yes.
Kuna watu wanaenda kuinuliwa.
Yes.
Kuna watu walifungia faili yako.
Yes.
Wakakuona ni mahangaiko mahangaiko. Lakini leo pokea faili yako.
Yes. Yes.
Walioiweka kando kando, wanaiona hiyo ikitoka. Na kuna hiyo promotion katika jina la Yesu. Kwa sababu tunafufuka na ushindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunafufuka na ushindi. Simama kwa miguu yako.
Asante Bwana.
Asante Yesu. Mifupa iliyokuwa mikavu, ukisikia nije niombe na wewe ni sawa. Hata usipokuja hapa, kuna moto utaachiliwa hapo. Kama Mungu aliachilia tetemeko, haleluya, mifupa ikasongeleana, nyama ikaja, haleluya, nyama ikatokelezea mahali ambapo hapana matumaini. Kama ngozi ilikuja kwa chombo ambacho hakina matumaini,
Yes.
leo hii pata matumaini katika Bwana. Pata matumaini katika Bwana. Pata matumaini katika Bwana. Nataka upokee hii anointing ambayo Bwana ameiachilia kuanzia asubuhi ya leo. Nasikia kuna kibali, kuna mtu ataamka na kibali cha ajabu hapa. Nasikia kuna mtu atainuliwa viwango. Nasikia kuna mtu anainuliwa viwango. Oh. Bwana, naomba watu hawa, haya maisha anayoishi Mungu leo yageuze, leo yageuze Baba, leo yageuze Mungu. Hiyo ndoa ya machozi Baba, Kila mizigo uliyobebeshwa kuanzia leo yaondoke. Hiyo mizigo yaondoke. Hiyo mizigo yaondoke. Hiyo mizigo itaondoka. Hiyo mizigo itaondoka. Kwa jina la Yesu iondoke. Hiyo mizigo iondoke. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani unaweza na una mamlaka. Ibilisi, umebebesha mama mizigo mikali, mizigo mizito ya magonjwa. Katika jina la Yesu. Shetani unaweza na huna mamlaka. Natangaza uponyaji wa huyu mama. Natangaza uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili. Baba, naomba ukamkumbuke. Asante kwa uweza wako na rehema zako Mfalme. Yes Lord. Mungu wa mbingu na nchi, haujafika mwisho. Nasema haujafika mwisho. Hilo swali ulifute katika moyo wako. Haujafika mwisho. Mungu anaanza sasa. Mungu anaanza ndani yako. Mungu anaanza chapa mpya katika maisha yako. Kila roho ya kungoja imetosha. Yesu, imetosha kungoja, imetosha. Sasa Bwana, achilia Bwana ushindi wake. Bwana amechoka katika moyo, amechoka, lakini asante Yesu, kama uliona mifupa, kama Bwana uliona mifupa ikiwa chini sana, Mungu, asante kwa kuona huyu mama, asante kwa kuona maisha yake, asante Yesu kwa kuona maisha yake. Sasa Bwana Yesu, achilia ushindi wake, achilia kibali chake, achilia neema yake. Yesu, inua mikono juu mbele za Bwana. Achilia na kupigania. Hiyo roho inainuka, hiyo roho inajiinua, inayojibadilisha. Kuanzia leo hautajibadilisha. Kuanzia leo hautajibadilisha. Utakuja vile huwa unakuja. Nami nakuachilia moto ukachomeke katika jina la Yesu. Achilia huyu dada, achilia maisha yake. Hivyo vita vitashindwa. Hivyo vita msalabani Yesu alivimaliza. Pokea ushindi wako katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu unaweza, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, ninaomba kilichofichika kichipuke sasa, kilichozikwa kitoke katika jina la Yesu, kionekane katika jina la Yesu. Na rehema, wewe ni Bwana mwaminifu. Bwana mkumbuke, Yesu mkumbuke. Asante Jehova, Bwana unaweza, na nakushukuru, wewe ni mwaminifu. Yesu, wewe ni Bwana Mungu wa rehema, peke yako Bwana unaweza. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya dada huyu, kijana huyu Bwana Yesu, mikononi mwako. Hiyo roho ya mauti ninaing'oa, hayo mauti ninayo katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kujikataa, roho ya kujikataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, panda roho ya matumaini, achilia roho ya matumaini ndani yake, achilia roho ya matumaini Bwana Yesu ndani yake, na Bwana Yesu ukapata kumpatia ushindi. Futa kila roho ya kulemazwa, futa kila roho ya kujikataa. Baba, naomba mfalme ukakumbuke kijana huyu. Asante, maana utatenda mema katika maisha yake. Asante, wewe Bwana ni mwaminifu. Asante Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili Bwana dada huyu mtumishi wako. Wewe ni Mungu, unajua hata kilindi cha moyo wake. Bwana, kunayo maswali yako katika moyo wake, anajiuliza. Mungu, achilia jibu, achilia jibu la swali mfalme, achilia jibu la kila swali mtakatifu. Wewe ni Bwana, kila roho ya kulemazwa ndani yake, kila roho ya kusimamishwa hapa nimeikataa Ni Mungu. Bwana, usimwache huyu dada. Bwana, unapomtumia mtumie zaidi. Bwana, mtumie zaidi hatua zake mfalme. Wacha Bwana zitangazwe na wewe. Asante Mungu wa rehema, kwa maana Bwana kuna kazi kubwa umempa. Wacha Bwana ukaithibitishe. Ithibitishe hiyo kazi, ithibitishe. Bwana, sijui ni kazi gani, lakini wewe Bwana unaijua. Na sasa Bwana umeachilia ndani yake. Kuna kazi Yesu umeachilia ndani yake. Na hiyo kazi Bwana Yesu wacha ikapate kibali mbele zako. Asante, wewe ni mema. Baba, nakushukuru na kuhimidi na kuinua. Peke yako ndio Mungu. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya mama huyu. Bwana, umbali uliomleta Yesu. Na Bwana mabwana ukamtetee na ukampiganie. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Na Bwana ukamsaidie, ukamrehemu Bwana, na Bwana ukamweke, ukatie upya ndani yake mfalme. Asante, wewe ni Bwana wa mabwana na wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya dada huyu Mungu. Asante mfalme. Hilo giza analoliona Mungu, naomba Bwana ukaliondoe. Yesu liondoe. Yesu liondoe. Na Bwana Yesu mpatie wepesi kila uzito aliobeba katika moyo wake. Jehova, naomba mtakatifu ukamwezeshe. Bwana ukamsaidia. Hawezi peke yake Mungu. Bwana hataweza peke yake. Hiyo hali Yesu ni nzito, lakini Bwana unaweza. Bwana unaweza tenda. Bwana mtendee na umpe ushuhuda kwamba Mungu unaweza. Asante, wewe ni Bwana wa mabwana. Bwana nakubariki na kuinua. Wewe ni Mungu mwaminifu. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya kijana huyu. Ninaomba Mungu Bwana ukamkumbuke. Kila roho inaandama maisha yako, roho ya asili ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya asili, kila roho ya kurithisha, nimeconnect, hawatakurithisha na chochote katika jina la Yesu. Baba yangu, naomba Bwana kijana mtoto huyu Mungu, naomba kamsaidia, kamfiche na Mungu wako kwa utukufu wa jina lako. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya watoto hao. Mikononi mwako Bwana wakabidhi watoto hao. Acha Bwana kuwatetea watoto hao, wapiganie.
Jehova, natangaza uponyaji. Haijalishi mateso ya mtoto huyu, haijalishi kuna watu wako kinyume na mtoto. Bwana Yesu, natangaza kuanzia leo, achilia maisha ya mtoto, achilia maisha yake. Natangaza ushindi na uzima, natangaza uponyaji. Yesu, kumbuka mtoto Baba, Yesu, kumbuka maisha yake. Na kuanzia leo Baba yangu, nyorosha mishipa yake. Wewe roho ya nafsi, unayejiita ni nafsi wewe, katika jina la Yesu Kristo, na kubomoa na kuvunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza ushindi na uponyaji wa huyu mtoto. Baba, wewe ni Mungu unaweza, tena mtakatifu, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa damu yako Yesu itatakasa huyu mtoto. Asante, wewe ni Bwana wa mabwana. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Jehova, naomba Mtakatifu wa Israeli, wewe ni mponyaji, wewe ni Mungu mponyaji. Bwana Yesu, achilie uponyaji kwa ndugu huyu. Wewe pepo shetani uliyeingia katika kichwa chake, nang'oa kila ufalme wako uliopanda katika kichwa hiki, katika jina la Yesu ondoka. Ninakuachilia moto katika jina la Yesu. Huna uwezo na huna mamlaka, ondoka katika hiki kichwa katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji kuanzia sasa, natangaza uponyaji wako Kristo katika jina la Yesu. Bwana Yesu, umesema kwamba wewe Bwana hujashindwa na lolote. Hata hivi Bwana Yesu umeacha mfalme, utaingilia kati na kijana wangu Bwana utamponya. Asante Yesu kwa sababu Bwana utakutetea na Bwana utampigania. Asante kwa uponyaji, maana wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu ndugu. Bwana Yesu, naomba Mtakatifu wa Israeli, Bwana msaidie katika mipango yote. Yesu msaidie, Bwana msaidie. Kila roho ya kurejeshwa nyuma ninaikataa katika maisha yake, katika jina la Yesu. Asante, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Mungu, Bwana unaweza. Nakushukuru Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu. Naomba Bwana Yesu ukamfungulie milango na madirisha. Bwana, naomba kwa ajili ya kazi nzuri zaidi. Bwana, kazi, anahitaji kazi nzuri zaidi. Hiyo aliyonayo Bwana, najua Bwana utaenda kumbariki zaidi, kwa sababu Bwana utapanua mipaka ya kijana huyu. Asante Mungu, maana Bwana unaweza. Bwana nakushukuru, wewe ni Mungu mwaminifu. Nakushukuru Bwana, hakuna jambo Yesu usiloliweza. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya huyu mama. Bwana, unaona moyo wake na unajua maisha yake. Naomba Bwana Yesu hii hali ukaiondoe katika nyumba yake, ukaiondoe katikati ya watoto wake, ukaiondoe. Toka wewe pepo shetani, toka out in the name of Jesus. Toka na uachilie, uachilie kila vifungo viondoke, kila roho iliyotangazia maisha yake kuanzia leo haina uwezo, haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto usiozimika. Bwana Yesu, naomba Bwana ukamtetee muda na kuanzia leo ubadilishe maisha yake. Asante, wewe ni Mungu. Asante Mungu, wewe ni mwaminifu. Ninajua Bwana unaweza. Kila hali ambayo Bwana si ya kawaida katika mwili wa kijana huyu, Bwana Yesu unaiona na unaijua. Bwana, ikapate kufika mwisho katika jina la Yesu. Natangaza ushindi na uzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu kwa watoto hawa. Natangaza uwezo wako Mungu uwe juu ya maisha ya. Asante, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante. Simama tu kwa miguu yako. Simama sote, tusimama na wale ambao mko nyuma, njooni hapa ndani. Haleluya. Wale wako kando kando, njooni hapa hivi. Njooni hapa hivi, njooni hapa hivi. Tunafika kumalizia. Tunamalizia. Tunamalizia. Asante Yesu. Vile ulivyo Mungu anakupenda. Vile ulivyo Mungu anakushughulikia. Vile ulivyo Mungu tayari kuna kitu ametenda. Haleluya. Na niko hapa kukutangazia kwamba kuna mambo Bwana ataenda kuachilia ndani yako. Na atakapoachilia wacha kuogopa.
Kuna ushindi wa ajabu ambao Mungu ataenda kutenda juu yako. Inua tu mikono yako juu. Nataka kuachilia, maanake Bwana alisema niachilie kile unachokitamani. Mtumishi wa Mungu, keti tu. Keti tu, sio shida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa Mungu anaona moyo wako. Mungu anaona. Alivyoona ile mifupa mikavu iliyokuwa miaka mingi. Lakini wakati Mungu alishuka, wakati Mungu alitaka kutenda jambo, hakuna mtu alizuia. Haleluya. Ninaamini watu walikuwa wanaona hiyo mifupa. Ninajua watu walikuwa wanaitambua. Lakini wakati wa Mungu ukifika, kuna mambo ambayo si ya kawaida. Haleluya. Na wakati umefika, Mungu ametumana malaika wake kwa ajili ya wewe. Na leo hii pokea amani yako katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa katika viwango ambavyo si vya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa zaidi katika jina la Yesu. Pokea kupona zaidi. Nyumba yako ipone, watoto wako wapone, moyo wako upone, kazi yako ipone, huduma yako ipone katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.